Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, akatuwezesha kukutanisha tena katika ukumbi wetu kama ilivyo kawaida, kuwa kila siku ya Alhamisi tunakutana tukiwa tuko kazini. Basi na leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha tuweze kukutana tena, na sisi tumekutana. Hilo ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tumeonelea tuiangalie Suratul Mutaffifina tukiwa tuko bado katika juzu ya 30 ama juzuu ya Amma kama ambavyo ilivyo inavyofahamika. Wengine tunaita juzu ya kwanza, wengine tunaita juzu ya 30. Ala kuli hali, kwa ule wepesi wetu tunaona kulingana na tunavyoanza masomo yetu. Kwa hiyo tunasoma sura hii ikiwa ni sehemu ya juzuu ya Amma, kuweza kufahamu ni sura ambazo mashuhuri zinazosomwa katika ibada zetu za swala. Ukizisikia basi na imamu anasoma, ituwe wepesi kuweza kufahamu na kuelewa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha au anatukumbusha. Suratul Mutaffifina, Bismillahir Rahmanir Rahim, Wailul lil mutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza hii sura kwa maneno yanayowahusu wafanyabiashara. Wafanyabiashara hasa wale wanaofanya biashara zinazo bidhaa zinazohusiana na vipimo. Vipimo hivi vinaweza kuwa vya mizani ya kawaida, yani vya kilogramu kama tunavyotumia, au vipimo kwa kutumia vifaa maalum kama vile magunia, ujazo wa gunia ama ndoo ama kisado, kama vile mazao kama vile nyanya, hoho na kadhalika, mchele na nini. Tunaweza kupima katika vipimo vya kawaida au vipimo vya magunia au aina nyingine ya zana ambazo zinazotumika kwa ajili ya kupimia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwa wale ambao tuko katika mambo hayo ya biashara, tunatakiwa tuchunge na tuzingatie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wailun, adhabu kali. Na mufassirina na mashaikh wanatuambia wailun huwa ismu wadin fi jahannam, ni uwanja katika moto wa Jahannam kwa makundi mbalimbali yanayostahiki. Ya wailun yawmaidhin lilmukaththibin, wa wailun lilmusallin, wailun lilaqabi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila kundi ambalo linaingia katika eneo hilo, basi watakutana na adhabu hiyo au uwanja uliojaa adhabu ya moto wa Jahannam. Lilmutaffifina, adhabu hizo zinastahiki kwa wale wenye kupunguza vipimo. Almutaffifin ni wale ambao wenye kupunguza vipimo wanavyopima kwa wateja wao. Kenda ukinunua kilo moja kipimo katika mizani ya sawasawa unakuta robo tatu, au unaambiwa kilo gunia moja, lakini ndani yake vimejazwa vitu vingine, au kisado kimepigwa chini huku kidogo, au vimewekwa michanga. Ala kuli hali ni namna mbalimbali ambavyo wafanyabiashara wanatumia tekniko hizo kwa ajili ya kuwapunja wateja wao, wale watu wanaokuja kununua. Mtu pengine unanunua tu unaondoka zako, wala huzingatii imetimia au haijatimia, yeye ndo anayepima. Kwa hiyo anapima bila kukamilisha vipimo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha aidha mnunuzi amefahamu au hajafahamu, lakini wale ambao wenye tabia hizi basi wanastahiki adhabu kali. Tena katika tabia zao watu hawa, alladhina idha ktalu ala nnas, wale ambao wao wanapopimiwa kwa watu, yani wanapoenda kununua wao wanakuwa makini kwa hali ya juu, sababu wao tabia zao mbovu wanazijua, wao wapunjaji. Kwa hiyo wanapoenda kununua, yeye anahakikisha yule anayemuuzia yeye yastawfun, anafanya sawa sawa, kipimo chake hakipunjiki kwa namna yoyote. Akhadha maluhum min makilin min ghairihim, wanachukua mali zao katika vipimo kutoka kwa watu wengine katika hali iliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo wao wananunua sawa sawa na wanakuwa wakali kwa wanapoenda kwa wale, kama wanapoenda kununua bidhaa za jumla au wanapoenda mashambani kununua bidhaa, wao wanahakikisha kwamba wanapata katika hali ya sawa sawa. Lakini kinyume chake, wanapokuja wao kuuza sasa, wao ndio wanawafanyia ubadhirifu wale ambao wateja wanaokuja kununua kwao. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza watu hao ole wao, na wanastahiki adhabu kali kabisa. Wa idha kaluhum, na pindi wanavyopima wao, au wazanuhum, katika mizani zao, vipimo vyao ambavyo wao ndio wauzaji kule wanaenda kununua kwa wakulima au watu aina yote watu wanaoenda kuchukua kwa jumla, wanahakikisha wanapata vipimo vilivyokuwa vya sawa sawa. Lakini idha kaluhum, wanapokuja kupimiwa wao, au wazanuhum, katika mizani zao, yuksiruna, wanapunja, wanapunguza kwa njia mbalimbali ambalo wao wanazozijua. Punguza wakati punguza mizani, wakaingiza tekniko kama kwenye magunia wakajaza vitu vingine, kama kwenye ndoo wakajaza, ala kuli hali kwa tekniko mbalimbali ambazo wao wanazozitumia. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wao wanavyoenda kuwapimia watu, kuwauzia watu bimaana, basi wao wanawapunja na wanawaingiza katika hasara. Maana yake wale wateja wao, badala mtu ananunua kilo moja anaenda kupata kilo ambayo haijatimia, inaweza kupungua pengine gramu 2 tu, lakini ndo ameshapata hasara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza watu hawa ole wao. Hivi watu hawa wanayafanya haya, ala yadhunnu, hawaamini. Ala yadhunnu, hivi wao hawaamini, ulaika, kwamba wao annahum, hakika yao mabuthuna, watafufuliwa, mpaka wafanye uharibifu wa wadhulumu watu katika njia namna hiyo. Na hii inamhusu kila mtu yote anayefanya dhulma kwa watu. Hivi wewe unapowadhulumu watu huamini kwamba annahum mabuthuna, kwamba mtafufuliwa, ipo siku mtasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watasimamishwa watu mbele ya Bwana walimwengu wote, watu wote watasimamishwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja aweze kuhukumiwa kwa mujibu wa matendo yao. Sasa inakuwaje watu wanafanya dhulma kwa namna yote ile? Hapa wametaja watu wanaofanya dhulma, wafanya biashara. Kwa hiyo kila mtu anafanya dhulma kwa namna yake katika eneo ambalo alilokuwepo. Yeyote yule ambaye anafanya dhulma anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hatambui kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atahesabiwa na atalipwa juu ya yale ambayo alikuwa ameyafanya, na dhulma siku hiyo haitopotea hivi hivi. Liyaumin adhimi, kwa siku iliyokuwa mzito. Hawayaamini haya mpaka wapunje watu, wawadhulumu watu, wawaonee watu, wawanyanyase watu. Hawaamini kwamba kuna siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sivyo hivyo mnavyofanya, hivyo mnavyofanya hivyo haitakiwi. Acheni, acheni dhulma, acheni ubabaishaji katika biashara, acheni kuwabambikia watu bidhaa, acheni kuwapunja watu katika vipimo, katika mizani, katika namna yoyote ile. Na vipimo vinaweza kuwa vipimo hivyo, hata vipimo hivi vya tepu na kama vile nguo na vitu vingine, watu wanaenda kupima mita 4, kumbe ukaenda ukitamaki ni mita 3.5. Basi vyote hivyo wanaingia hapo. Kala, acheni, acheni ubabaishaji katika biashara, acheni dhulma katika miamala yenu mnayoifanya, yote mnayoifanya, acheni kuoneana, acheni kuwadhulumu watu. Inna kitaba alfujari, hakika kitabu cha watu waovu, kitabu cha watu waovu, wale wanaofanya waovu, la fi sijini, kipo katika sehemu inaitwa sijini, kipo katika sehemu ambayo inaitwa sijini, na makusudio yake Inna masirahum wa ma'awahum la fi sijjin. Sijjin ni jela kwa tafsiri ya kawaida, bimaana huwa dhaiq, sehemu yenye tabu kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu wanaokuwa waovu, wanaojipamba na sifa za uovu, ikiwepo kuwadhulumu watu, kuwaonea watu, kuwanyanyasa watu, yote hayo, wote hao wanaingia katika kundi hilo la fi sijini, watakuwa katika sehemu iliyokuwa yenye tabu kabisa. Ikhtalafu maanahu ala aqwali, wanachuoni wametofautiana maana ya sijini. Wapo waliosema kwamba lawadin fi jahannam, wapo waliosema kwamba ni sehemu yenye kubana, sehemu yenye dhiki. Ala kulli hali, wanachuoni wamekuja na Allah subhanahu wa ta'ala sema wama adraka ma sijini, nini kitakujulisha wewe hiyo sijini ni kitu gani? Hapa ni kuonesha ai huwa amrun adhim, ndio ni jambo zito, ni jambo zito na ni eneo gumu sana, na watu watambue na wachukue tahadhari katika jambo hilo. Kitabu marqum, hicho ni kitabu ambacho kimehifadhiwa. Kitabu marqum ni kitabu kilichohifadhiwa. Hapo sijil ni eneo ambalo limehifadhiwa kitabu kwa ajili ya watu waovu, kuonesha mambo yao yote ambayo waliokuwa wameyafanya yanarekodiwa na kuwekwa katika eneo hilo. Na hapa wanaposema kitabu marqum bi maana sijil, ndio makusudio ya kitabu marqum kilichohifadhiwa katika maeneo ambayo yaliyokuwa hatarishi, na kuonesha eneo hilo ni hatarishi. Allah subhanahu wa ta'ala yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali inastahiki siku hiyo kwa wale wenye kukadhibisha. Almukadhibina bilba'th, wenye kukataa, wenye kupinga swala zima la kufufuliwa. Almukadhibina biyaumil qiyama, wanaopinga kuwepo kwa kiyama, wanaopinga uwepo wa hisabu, wanaopinga hivi, wanaopinga hivi, basi wote wanaingia katika swala hili. Na katika jumla ya hayo, watu wanaofanya dhulma wanaingizwa katika makundi haya, sababu wanaonekana hawazingatii. Utafanya vipi dhulma? Ndio maana Allah akasema ala yadhunnu ulaika annahum mabuthuna. Ina maana kama wewe unaamini kwamba kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, kuna kulipwa, itawezekana vipi wewe wadhulumu watu? Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wale ambao wanaokadhibisha siku ya Kiyama. Wama yukadhibu bihi, na wala hakuna mwenye kuikadhibisha siku hiyo, illa kullu mu'tadin athim, illa kila yule ambaye anayepinga siku ya Kiyama ni mtu ambaye mu'tad, jeuri, aliyevuka mpaka, mu'tadin mutajawiz alhad, jeuri, athimi, mwingi wa madhambi. Na kwa sababu anaogelea katika madhambi yake, na yeye hataki kuacha kujustify dhambi zake anazofanya, anasema hakuna kiyama, alikwenda nani huko akarudi, ili yeye aendelee kufanya yale machafu ambayo anayafanya. Idha tutla alayhi ayatuna, pindi inaposomwa juu yake aya zetu. Idha tutla, pindi zinaposomwa alayhi juu yake ayatuna, aya zetu. Qala, kwa kuwa yeye hazikubali husikia kusema asatirul awwalin, hizi ni habari za watu wa zamani, hizi ni habari za watu wa mwanzo huko zilizoandikwa. Fahiya tumla alayhi bukratan wasila, hivi ni vitabu ambavyo vimeandikwa tu na watu huko nyuma, yeye anasomewa asubuhi na jioni, akitoka hapo ndo anakuja kutusomea sisi. Qala asatirul awwal, bimaana wanakadhibisha na kuyakataa yale yaliyopo katika hii Qur'ani, yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kalla, Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha na kuwataka watu warudi au wakae katika mstari uliokuwa wa sawasawa. Kalla, sivyo hivyo, bal rana ala qulubi, zimeingia kutu katika nyoyo zao, nyoyo zao zimeingia kutu kutokana na makani yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua kwamba rana ni kitu ambacho mtu anapofanya kosa dogo, basi inafanya nuktatan saudaa fi kalbihi, inaingia nukta doa jeusi katika moyo wake. Basi lile kila anapoendelea kufanya madhambi linaendelea kukua mpaka moyo wote unakuwa mweusi, umevurugika. Na anapotubia basi Inasafika na kukaa katika hali iliyokuwa ya sawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anafuta doa lile. Kalla, kweli kabisa, innahum an rabbihim, hakika ya wao juu ya Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubun. Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana na watu wema siku ya Kiyama kama ambavyo zimethibiti sahihi na nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika sura Yunus, lilladhina ahsanu lahumul husna wa ziyada, waliofanya vizuri hapa duniani watalipwa mazuri wa ziada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akafasiri ziada ni ru'yatul mu'minin, uoni wa waumini kumwona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini watu waovu siku hiyo watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum laswalu jahim, kisha hakika ya wao watakuwa ni wenye kuingia katika moto wenye kuwaka. Thumma yuqalu, kisha patasema kuambiwa wao, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, haya ndiyo yale ambayo nyinyi mliokuwa mnakadhibisha, ndio mafikio yake haya, yale mliokuwa mnayakaidi, basi mafikio yake ndio haya. Na watayakirisha siku ile, wanasema rabbana absarna wa samina, ewe Mola wetu tumeona na tumesikia kwa yakini kabisa, kwa jicho la yakini kabisa tumeona, na kwa moyo wa masikio ya yakini kabisa tumesikia, basi tupe sisi muda, rabbana absarna wa samina farji'na na'mal salihan, tupe muda sisi turejee tukafanya amali njema, inna muqinuna, kasi tuna yakini na haya, kwa sababu sasa hivi hatuna wasiwasi wowote juu ya haya ambayo tuliyokuwa tumeyaona. Kwa hiyo hii ndiyo hali au hii ndiyo matukio ya watu wabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha, ameanza kutahadharisha swala kwa wajasiriamali, wafanyabiashara wanatakiwa wawe waadilifu, wafanye wawe wa kweli katika vipimo vyao, bali zimekuja na maeneo mengine na riwaya na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waache ubabaishaji, waache kufanya ghishi katika biashara, yote yanawaingiza na kuwafikisha mahali pabaya. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake tujalie wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi, tujalie kutupa ufahamu ya kitabu chake tukufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.